Katika onyesho la mapumziko ya Super Bowl LIX mnamo Februari tarehe 9 mwaka 2021, juzi tu hapa tuliona KENDRICK LAMAR alivyotoa onyesho ambalo lina utata zaidi likimlenga mpinzani wake wa muda mrefu ambaye anajulikana kama DRAKE. Wakati wa utumbuizaji wa wimbo wake ambao ni maarufu kabisa unajulikana kama Not Like Us, ambao unamkosoa moja kwa moja mwanamuziki DRAKE, KENDRICK LAMAR alimwalika SERENA WILLIAMS jukwani na SERENA WILLIAMS alipanda kwenye stage na watu wengi walitamaki kuona ya kwamba SERENA WILLIAMS alikuja kushirikiana na KENDRICK LAMAR katika performance ya Super Bowl halftime show. WILLIAMS alicheza Crip Walk, moja katika dansi ambayo inahusishwa na eneo la Compton, California, ambako anatoka KENDRICK LAMAR pamoja na WILLIAMS. Na hii hapa inaonekana kama kejeli kwa DRAKE ambaye alihusishwa kimapenzi na WILLIAMS miaka ya nyuma. Yaani SERENA WILLIAMS kuna time ambayo alikuwa anatoka kimahusiano pamoja na mwanamuziki DRAKE kutoka pale nchini Marekani. Wakati wa utumbuizaji, KENDRICK LAMAR alionekana kumlenga DRAKE moja kwa moja kwa kusema "Say DRAKE, I hear you like I'm young", akirejelea madai dhidi ya DRAKE ambayo ameyakanusha. Lakini pia KENDRICK LAMAR alikwepa kutumia neno la pedophile wakati anaonesha, yani wakati anaimba KENDRICK LAMAR katika mstari ambao alimtaja DRAKE kama ni mtu ambaye anajihusisha katika issue ya pedophile, aliweza kulichimbia neno pedophile ambao mashabiki walikuja kumalizia ama wameweza kujaza pengo katika sehemu ambayo KENDRICK LAMAR alikuwa kimya. Ushirikiano wa WILLIAMS pamoja na KENDRICK LAMAR katika show ya Super Bowl halftime ambayo imefanyika pale Orleans ilizua mjadala mkubwa sana. Watu wengine waliona kama hatua isiyofaa kutokana na historia yake pamoja na DRAKE, yaani kutokana na historia ambayo ipo kati ya SERENA WILLIAMS pamoja na DRAKE. Ni moja katika watu ambao walihusishwa katika mahusiano na kuna time fulani hivi ambao walionekana kama ni wapenzi, lakini kwa sasa inaonekana ya kwamba KENDRICK LAMAR aliweza kumtumia SERENA ili kuweza kumuumiza DRAKE. Mchambuzi Stephen Smith alitoa maoni yake kwamba ikiwa mke wake angehusika katika tukio hilo, yeye angechukulia kama usaliti. So Stephen Smith aliweza kuichukulia hii issue kama moja katika dalili kubwa kabisa za usaliti, pale ambapo mtu ulishawahi kuwa na mahusiano naye, then one time anakuja kushirikiana na mhasama wako ili kuweza kukupiga kijembe ambacho kwake DRAKE kilikuwa ni kijembe kizito sana. Lakini hii hapa show iliweza kuongeza mvuto sana katika ugomvi kati ya KENDRICK LAMAR pamoja na kuibua maswali mengi sana kuhusu hatua za baadaye, DRAKE ataweza kujibu nini? Watu wengi waliweza kuweka concentration kwa DRAKE kwamba baada ya hii show ya KENDRICK LAMAR ya Super Bowl halftime ataweza kuongea nini kutokana na issue ambayo imeweza kutokea kwenye stage ya Super Bowl. Tumeona hiyo kwamba DRAKE pamoja na SERENA WILLIAMS walihusishwa kimapenzi kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2011 wakati DRAKE alipoonekana mara kwa mara kwenye mechi za tenesi za SERENA, alimshangilia kutoka jukwani. Uhusiano wao ulienda hadi mwaka 2015 ambapo walionekana pamoja hadharani mara kadhaa, ikiwemo tukio la mwezi Agosti pale 2015 ambapo walionekana wakibusiana kwenye mgahawa mmoja fulani hivi. Hata hivyo, licha ya uvumi huo, hakuna aliyethibitisha rasmi ya kwamba wawili hao wapo katika mahusiano. Lakini pia mwaka 2016 DRAKE alitoa wimbo ambao unajulikana kama Too Good akiwa na RIHANNA, ambapo alithibitisha baadaye kuwa ulihusu uhusiano wake pamoja na SERENA WILLIAMS. Katika mazungumzo na mama yake, DRAKE alieleza ya kwamba wimbo huo ni moja katika ngoma ambazo zinamhusu yeye pamoja na SERENA WILLIAMS, akionyesha ya kwamba walikuwa na mahusiano pamoja na ukaribu mkubwa sana wakati ule pale. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2015, SERENA alianza uhusiano pamoja na ALEX OHANIAN, mwanzilishi mwenza wa Reddit, yani alishirikiana na umchizi kuanzisha Reddit. Wawili hao walifunga ndoa mwaka 2017 na sasa wana watoto wawili ambao wameweza kuwapata wakiwa pamoja. Kwa hiyo ingawa DRAKE pamoja na SERENA WILLIAMS walikuwa na mahusiano ya karibu kabisa kati ya mwaka 2011 mpaka mwaka 2015, hajulikani wazi ni lini na kwa nini waliachana, lakini pia hawakuwahi kuthibitisha rasmi ya kwamba walikuwepo kwenye mahusiano na wala hawakutoa sababu za kutengana. Yani kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano hawakuweka wazi kwamba walikuwa kwenye mahusiano, na kipindi ambacho wanakuja kuachana hawakuweka wazi ya kwamba wameachana na wala hawakutoa sababu kwa nini waliweza kutengana. So hapa tumeona kabisa ya kwamba SERENA WILLIAMS ni moja katika watu ambao walishawahi kudate na DRAKE, na hili hapa ni moja katika madongo makubwa sana ambayo KENDRICK LAMAR aliweza kuyatupa kwake DRAKE ili kumuonesha kejeli, kumuonesha ya kwamba kuna vitu ambavyo yeye anaviweza na ni vikubwa zaidi. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho umeweza kukiona kati ya DRAKE pamoja na KENDRICK LAMAR?
Katika ishu ya kumtumia Serena Williams katika stage ya Super Bowl? Inawezekana kweli ni dongo kwa Drake ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ na hii hapa ni JittuH Media.